Wacha to react to like what has happened ile time podcast inaendelea.
Yeah.
The story is the president has fired all prime, not all prime, all cabinet secretaries, eh?
Yes.
Except the prime CS na mtu wa mlima Gachagua.
Mm-hmm. Mm.
Mimi kama mtu wa mlima najua hawezi
Yeah. Hawezi.
Okay.
hawezani na mimi. Mimi kazi yangu nilipatiwa na mwananchi.
Yeah.
Yeah,
Nyinyi ndio mliniokoa.
Yeah.
That's the guy.
so kuna mtu yote mtamiss kwa watu like those cabinet
Nope.
Nah,
secretaries?
Nope. I wish more would have gone, but yeah.
absolutely. Yeah. Because
They've all gone.
I don't know. Eh?
Like they've all gone.
they've all angesema ati amefire even the DP, but I think that would be really admitting enyewe for real
No. Yeah.
See,
hakuna any right decision that I made when I was putting the government together.
hana powers za DP.
Awezi?
Mm.
Yeah, huoni vile hata amesema by the powers given to me
Oh.
A
Oh.
by blah blah blah.
constitution, blah, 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 blah,
Yeah. Hii raia iko na yeye.
Oh.
blah.
The same way Uhuru could not fire him, ye pia hawezi fire mtu wa mlima.
Mm.
So wako pamoja.
You know what?
Oh, that's why then Moi never used to fire them. He used to like put them on the side to fire them.
Zizi, Moi had the power to fire.
Oh.
But the new constitution, you're elected as
Yeah.
Oh.
a pair.
Oh, okay.
Mnakuja hivo.
Right. You and your running mate
Oh.
Yeah.
mtakaa in office pamoja.
Oh, okay. Oh, till death do you part.
Yo, till the next election does you part, for real, for real.
Yeah, till death. Yeah, I'm a death. I'm a death. Yeah.
I'm a dead.
I'm a death.
Lakini unajua nini? Most people were complaining, wanasema social media activism, hii kelele yote haikuwa inaenda place. But unaona the whole thing, the whole movement has started from social media.
Yes.
Ndo ika hit the streets. Now the only reason he's fired those CSs, honestly, is because people have not relented.
Mm.
And I feel kwa ile first public address venye alisema, oh, saa niko na Rao, let's address sijui the issues of our country, alikuwa nafikiria watu watanyamaza, wasi wakakataa.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa amejua, kitaeleweka,
Iko baya.
Goodbye.
like you're the president of the people.
So that was
See, ilikuwa kadiko. I felt like, I think he was trying to buy time zile za, okay, maybe because a lot of people are in support of Rao, ama because he was the one who was closest to the presidency the other time, maybe nikimweka hapa karibu, watu watanyamaza.
Itasaidia.
Exactly.
Mm.
But guys were like, come on, man.
Mm-mm.
And then did you see ile tweet ya walieka Rao na Moi, wakeka Rao na Kibaki, wakeka Rao na Uhunye, alafu sahi na Ruto?
Yeah.
Like, he really wants that presidential seat, but anaending up kukua ka sidekick wa wase wote
Yeah.
Yeah.
somehow.
Mm.
Ye ndio end up akiwa safe.
Mm.
Unajua, like ile kusata ye kukosana na Ruto.
Yeah.
So alikosana na Ruto cause he alifanya handshake na Kibaki.
Mm.
Otherwise Ruto was like, iko nene.
Mm.
Let's take it to the last man standing.
Iende palitaenda.
Yeah.
I check.
Exactly.
So, but yeah, a few people I won't miss. Number one, Mr. Foreskin. I sifikiri hiyo raia inafaa kuwa anywhere next to a government office.
Mm. To a government office. Yeah.
Muitaga Foreskin jo.
Unye nani?
Si Moses Kuria.
Moses Kuria.
Oh my God.
Like there is no one who's more obsessed na foreskin kushinda umse.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah, mpaka ilikumbusha, sijui kama mliona ile clip, kuna clip fulani ya Patrick Stewart
Facts.
Huh.
ilikuwa ina go round. Unajua Patrick Stewart, Xavier.
Yeah.
So Xavier is British, eh?
Uh.
And the British don't circumcise. So ati kuna siku moja alikuwa na wife wake kwa keja, 'cause him his whole life is known he's circumcised. Hakuwa anajua circumcision ni nini.
Ni.
So ameambia wife wake like, yeah, I'm circumcised. Wife wake yuko like, no, you're not. Unajua ti Raila ndiye doctor. You know the doctor mai doctor anambia zi.
What type of bullshit?
Kumbe alikuwa anafaa kuishia jo kwa Moses Kuria mwana.
Yeah.
Sure.
Ambiwa haraka haraka.
I'm where?
Ambo haraka haraka.
The foreskin meter.
Yeah. Yeah, alafu unajua, ile time Moses Kuria ameshamwambia ti nini? Amwambia, yes, the foreskin misleads the mind. It misled you to think you are circumcised.
Yo.
So, what's the miss? Aisha Jumwa?
I know.
Because when dem, are we going to meet her?
So, what alidu nini?
Miss her? I'm just asking.
First of all, women reps bado wamebaki ama hawawezi, they can't be taken off.
Oh, also my MPs.
How is it all? But ni step by step.
Because okay,
Step by step.
Ni step by step.
Yeah.
pole pole, because
Yeah.
So that was like the Uber and KFC revolution, right?
Yes.
So we're waiting for the Burger King and the Bolt.
you know, bado tunangoja tufike hapo.
Yeah.
Yeah.
But for real, there's nothing, hakuna kitu nitamiss hapo. Female, okay, woman or not, akuingia hapo akafanya kazi.
Mm.
She's not even qualified for the position in the first place. So what is there to miss?
Okay.
Ingekuwa msee ana do job, hiyo ni kitu different sana. But kazi yake ni kurun her mouth.
Making us actually as women look bad. Wacha ende mtaa, wacha relax.
Okay.
Amekula ya kutosha.
Susan Nakhumicha na huyo kuna two ways to look at it.
Wow!
First of all, anatoka the land of Ingaha, alafu yeye ni dem, unaenda kumiss
Hizi politics mwaf ndo amesema hatutaki na bado hapo ndo unanipeleka.
zizi tuna hiyo. We have to start there. Mwambie gase you have to start.
Okay.
Unajua wasona tusha graduate, lazima uanze hapa kwa watu wa mlima. Unajua ile design ya DP.
Yeah.
Sasa ndio utoke sasa tumetoka kwa watu wa mlima tukaenda kwa watu wa ziwa. Hiyo sasa ni Wajaluo. Au kitaka sasa tumeenda kwa watu wa kuku. Sasa, watu wa kuku.
Wabaruya.
Yeah. So kama watu wa kuku mnaenda kumisu dem u mother.
Okay. Aje, for what reason? Honestly, by the for real, I think Sai was a, and I think also for the longest time, maybe the younger people haven't really been concentrating on like politics of who comes from my region. End of the day, si ati amain to me ati thao moja ndo kule kuku. So there's nothing to miss there. And then tumekuwa tukiona plight ya the medical interns, especially like this past week. Yo, on Monday when they went to occupy MOH, alafu nikaona wase wanalala.
Wakalala hapo nje.
Alafu vile Monday kulikuwa na baridi. I think that's when it really fucking rained. Kuna hao watoi, and then sijui the makarao wakakama wakawa disperse ati waende mtaa sijui nini. The fact that like interns, it's the government's job to actually put them in internship positions for them to actually qualify to be doctors. For 2 fucking years umekuwa tu kwa street. Hauna ene na ati kuna CS wa health. Come on, man. Doctors have been complaining for how long? Even before the interns hit the streets. Walikuwa wanasema wanataka kuslash budgets actually in the finance bill. They slashed the budgets za madoki. Sijui the doctors would be underpaid, sijui hizo nini intern salaries. Hapana, wacha ende mtaa kama alishindwa na kazi. You see, I think the interns hiyo kulala nje pia, 'cause enyewe most guys were like, we're not familiar with the game. Walienda na mashifts. Kuna wase walikuja during the day, I swear, and then went home, and then sasa night shift ika check in. The pressure increases.
Who are those two guys
Okay.
Which guys?
on TikTok? There's a guy who was like, "Tutaanza maandamano asubuhi," and then the other guy, "Hadi usiku." And then he keeps saying, "Hadi usiku."
Hadi usiku wase.
You know, sijui kuna mse fulani waga TikTok wawili, mmoja mrefu na mmoja mfupi.
Sijaiona hiyo.
So huu mrefu yeye husema kitu, huu mfupi anaminterrupt.
Adlibs.
Anaweka maadlibs mpaka wanajamiana ati sasa nitakupatia mic uongee.
Unaonge.
Anampatia mic, mzee anashindwa kuongea. Juu yeye hakuna kitu kingine yeye husema, yeye tu ni ma-adlibs. Ati tunaenda maandamano asubuhi hadi before hata amalize, huyu mwingine hadi usiku.
Oh.
Usiku.
Yo.
Okay.
Wacha ma CS wende mtaa pia wao wa rethink, a new beginning.
But out of all these people, do you feel one person is going to be super surprised? Nani unafeel atakuwa most hurt ikikame to feelings za kufayariwa?
Murkomen. Murkomen.
Oh, ndo nilikuwa tu nataka kusema
Murkomen.
Sindio?
I think he's been like the championing.
Murkomen for real. Riding. He's been riding for him bad.
Alikuwa na ride.
Yeah.
Lakini si unajua sometimes these things inakuanga za optics. Like, okay, wase, mi naenda kuannounce nimewafire, but like ntawasort in on some other level, or it's like maybe give you a less visible office or something. I really don't usually think at nimse uenda home home ya ukweli.
But this time round ni tricky because these kids know where all the
This time ni kutricky 'cause ile every shilingi, like, yeah.
Everything is coming from fam.
money is. Yeah.
Yes.
You know what, when I saw shit got real, ni saa zenye manamba zilianza kuwekwa and the numbers were real.
Yeah.
Like nilikuwa like hapana, hapo hapo, like guys, yo, you know,
Yeah. I've been tempted to call some of them numbers. Like,
Yeah. So, me?
I joined that MPs group, but mazee ma messages zilikuwa zinakuja kaa thao moja per minute, nikaona hii kitu ni too overwhelming. Hata ukizimute by the time unarudi, alafu zote tu ni umbwa, matako, kiboko, like yo.
Which MPs group?
There was a group ilikuwa imeformiwa na I think one of these Twitter people, akaeka link, akasema before the bill, ebu endeni muonge na wase wenyu hapa hivi.
Oh. Oh, anakaa dizi raya.
Akaada wase wote.
Na kwani hajui ku exit group immediately?
By the way, mi sijui, labda kuna wenye walikuwa na exit, but I think most of them walikuwa hapa, na kuna wenye walikuwa wanasema mimi sijui on behalf of my people nimewasikia and I'm going to reject the bill. But I think most of it was just the citizens going crazy, being like, fuck you, like yeah, like umbwa, wewe ni
Mbwa.
Yeah.
mjinga. Yo, it's Yo, this is a revolutionary time.
Mm.
I've never been that political before.
Yeah.
But sahi ni kama enyewe you have to be on your toes.
Yeah.
Sahi lazima ujue shit na go down aje.
And yeah. And I feel like I don't know if Twitter rules are different for Kenya, because US uki post number ya mtu on Twitter, your Twitter is taken away.
Yeah.
I don't know if you know that.
Really?
Yeah, like for good.
Oh, okay.
You can't post someone's address or phone number.
Yeah.
But then they were also arguing that these are public servants.
Oh.
So like we should be able to have
Yeah.
Yeah, it's
access to them at any one
Call your.
just like nini on Twitter, terms and conditions.
time. Terms and conditions. Yeah, for real?
Yeah, that's why Talib Kweli doesn't have Twitter. He posted the inaitwa Diabolic. One of the guys, the white guy, alipost
Yeah, diabolic, yeah.
I'll post number.
number yake, na it wasn't like it.
A fake number.
Yeah, it was a real number, ni vile haikuwa inatumika at the time, but
Oh, okay.
Waliitoa.
akaambiwa, yeah.
Maybe I think wanna get some third world shit.
Yeah, exactly. Wako like sasa Kenya.
Sasa Kenya, yeah.
Yeah. Because yes, like some of the most active Twitter users.
Like huko ni wapi?
But yes, I feel like Murkomen is going to have a hard time. Alafu unajua ile maybe alikuwa amelease watch Johnny.
Definitely. Can't
Yani watch ya $30,000 now.
even come to show face again.
Oh.
Unakuja kuambia wase you've shit on before nini.
Yeah.
Alafu unajua you quit your elected job. See, he was the elected senator wa Elgeyo Marakwet.
Oh.
So amequit. So kama yeye anaweza kuwa like, recall the Elgeyo Marakwet senator, recall the motherfucker, I need my job.
Aya, na unajua the guys are being recalled, by the way. Lower Kabete si niliona like walikuwa wameshafikisha their signatures.
Yeah, akina Ian. Yeah, wamechangamka, yeah.
Oh, iye nako hapo.
Wow.
So aniambia hiyo place yao they are so politically involved, eh? Inakuwaga baro ikipata pothole, like wanaandika ile raia na adiwago inaambia buda usipotoa hiki. Like they are, it's all ages, old people to young people, like everyone has started, yeah, and that's what we need.
Walai. That's dope. That's what we needed. That's what we needed.
That's what we need, man.
Because unaona kama sahi, everyone was talking about like the Gen Z movement. And then sasa see millennials obviously walikuwa part of the movement as well. And I feel like Gen Alpha ndo, sindo.
Yeah.
I also feel like Gen Alpha has been very involved in the
Gen Alpha ni kutoka which age?
81
Yeah, Z.
thing.
See.
Si hiyo Z. Ona Gen Alpha ni watu wetu. Jo
Oh, ngoja.
Watu wetu.
umenishtua jo.
Yeah,
Ngoja. Hiyo
Yeah.
all in
ingine Gen X.
Hiyo ni Gen X na Gen Y.
X.
Bas, Alpha, okay, Alpha maybe tunaweza sema maybe kidogo kidogo, ka online activism nini nini.
So millennials.
But
But like the old niggas have also been wamekuwa wakiongea.
yeah, them
See, Alpha ni tu dogo.
tutoe kidogo.
Yeah, so how they are not involved.
Hao bado hawako,
Wow.
Yeah, wako under 18 wako.
X hiyo sasa.
So ni X.
Yes.
X guys, by the way, wase wameacha kusema hiyo nini ya, I feel like you can't let your kid be out in the streets ati anaenda ku protest, sijui ku fight for governor watu huko hapo.
X ni akina buda zetu.
Be safe.
Umetulia.
Ama unamwambia na usiende. Like na this time Wakenya wame come together be
Yeah.
Yeah, so at
crazy.
Yeah.
least what to who was that?
Kaende sana.
Change is Gonna Come. Ni Gil Scott Heron, huh?
Yeah, oh.
Yeah, nani?
Zizi, change kwa kambi kwa kanani. Umsa alidedishwa pia, if I'm not wrong.
Change is Gonna Come.
Change gone come, iko inaitwa nani?
So finally mazee inakuja pole
Finally.
Sam
pole.
Kidogo kidogo.
Cooke.
Yeah, Sam Cooke.
Yes.
Tamko.
Yeah, it's inakuja pole pole, but I think
Kidogo kidogo tu.
Yeah, inakuja pole pole.
hata wase wengine it started somewhere.
Yeah.
So who else? 'Cause mi of course nimefurahia kuona Murkomen akishia aende na hizo tai zake na viatu zake za Gucci kwenda kabisa. Nimefurahia of course Moses Kuria. That motherfucker should never hold public office from now henceforth. Let him go research on foreskins. Like I'm sure there's a university somewhere that needs someone to check it, to study how foreskins smell.
That hiyo knowledge yako nayo.
There has to. There has to.
Wow.
Come on.
Yeah. So
Of course.
Come on.
yeah, anaweza concentrate on that. Who else? Who else do I nini? Of course Aisha Jumwa, class 7 dropout.
Oh shit. I should.
Like why?
Alikuwa na do nini? How did they even make it? Aisha aliingia hapo aje?
Ule madha
Ndio nashindwa naye.
wa sijui do kwa magunia alikuwa anaitwa nani?
Zi ako ni kanini ka governor. Kako pali kako safe mbaya jo. But huyo saizi akitry kuwa cabinet secretary itakuwa hard. Even her presidential dreams, she better start forgetting that. Anaitwa nani? Si Warogoro. Waiguru.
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 Waiguru, saizi awekwe hapo kwa hiyo list. Raya zina occupy nini? 'Cause yeye NYS, hiyo gunia ya NYS will follow her for the rest of her life.
Yeah. Oh.
Yeah, so yeye ni out.
Oh, kuna Kindiki pia.
Oh, Kindiki.
Kindiki, I think, is just He found himself at the wrong place. I don't think even he controls the police. Ile sauti ni za control police kweli.
Haiwezi.
Anakuwaga ka soprano mbaya.
Woi. Woi.
But him, he's qualified, but in the wrong docket. I think angekuwa something to do with
In the wrong door.
Maybe reshuffled or something.
justice, ama hata angepatiwa attorney general. But saizi I think also your blood ya protesters itamfuata.
Yeah, sahi ni noma, exactly. Sahi hauwezi you can't defend yourself.
Itakuwa hard. Yeah. Nani tena?
Aisha Jumwa.
Oh, another person pia nafurahia kabisa.
Ababu. Ababu ako hapo kwanza.
Ababu can fuck off. But before Ababu, do you know who else can fuck off? Hii right tunafaa kuichezea ngoma za Juliani.
Yeah. Ile ilikuwa
Hii raya
Mutua,
I hate that guy.
chwari, mtuaje.
I would say, But then your story will follow him for I don't forever.
Ah. Umse forever. Cause
Because anytime he said some shit online,
Because
ama tumtumie Juliani.
or so I got like, we hata uogopi ulikuliwa bibi, like,
Zi, hiyo that wasn't bad.
yeah.
Ile eti ama tumtumie Juliani achukue yule ako naye sahi.
Yeah. Because
yo kitaeleweka.
we try kuimagine yeye, like how much he hated the protests. Like hii speech ya Farah Maalim should have been yeye.
Yeah.
Because we try kuimagine ile time amekaa hapo chini ana watch TV alafu asikia niko njaa na siwezi karanga. Hili karanga bibi yako.
Msee, hiyo unaanza tu kupunch mikono kwa hewa unprovoked.
Yeah, anaweza.
Huyo pia anaweza ishia. Huyo mse,
Yeah, kwende kabisa.
Wacha relax.
unajua ndio alikuwa mse wa kwanza kabisa kutokea kwanza ile time. Ile time mse alipoteza biometrics na huku kuna mtu amededishwa eti kanaenda kwa hosi.
All right.
Yeah, mkono ati analia.
But they ati ameshikilia sijui wife hapa.
Wife hapo.
Like, fuck off, man.
The blood is in your hands.
Yeah.
Sahii sidhani hata ashaongea.
But
Ashaongea.
nimewaharakisha. Let's go back to this motherfucker.
Yeah.
Ababu Namwamba.
Where?
Ngora ya?
Bro.
Mnaichukuaje? Because to me, even this thing that he signed a few days ago, that should be declared null and void. Hii ujinga ya sijui ati inaitwa nini? Who's next? Not you.
No, exactly.
What is that?
Exactly.
Unless you are firing CS, then you. Yeah.
Then, true. Ababu hakuna shit amaidu hapo hivyo
Ulicheki?
Mi ile kitu nilikuwa
kwa hiyo
Yeah.
nacheki tu ni kitu Eric alikuwa amepost.
ministry.
Haikuwa inanimakia sense. So alikuwa na inspect nini progress ya stadium juu ya helicopter.
Nini?
Wako kwa kichopa eti wana go round wanaangalia progress ya stadium.
Yeah, oh.
Something you can use a drone.
Alafu ushasikiaga hizo na hizo chopa inasemekanaga jo ni za Ruto jo. Ile corruption iko hii country. Like ile time tuko tuna protest kwa streets, kuna chopa ilikuwa ina go round ikiangalia vile wasee wamejaa.
Msee. Na drone pia.
Hiyo chopa ati ni ya Ruto jo.
So watu wana taxes zinaenda kulipa.
Yeah. So
Sa yeye anaangalia tu streets zinakaje.
Analipwa.
That's so narcissistic, I swear.
No, but you know we are paying for that.
Yeah.
But nilikuwa nataka kusikia like views zenyu on Ababu na hii idea yake ya Who's Next.
What is that? I don't know what.
Yeah, who's next ni nini kwanza?
Who's Next ni it's a reality show where we are finding the next Kenyan superstar. And you're finding this next Kenyan superstar. Pia mi nilimake your face. We are trying to find the next Kenyan superstar in 2024 when there is internet. You understand? Like, to me, this is a very old idea. This is, yeah.
Seriously. Hiyo kitu sina sound card Tusker Project Fame, sijui nini.
Yes.
Like
Do
Those things can't
those
you know how much?
exist today.
first, yeah.
Walitoa 15 million tayari ilishatolewa taxpayers money.
Guy. No way.
Yes, they signed that shit on leo ni Thursday.
Ama huyu msee alikuwa anajua anaenda kuishia.
Ilisainiwa nini? Majuzi. Mimi naweza ingia tu pale as the new youth and this is null and void.
Null and void. Reject. Hapo milioni hapo uliona vile Milly ali reject bill aki scream no.
This is
Aki inafaa ikuwe hivyo sahi because what the fuck is that?
Yeah, man.
15 million for what?
Yeah, and I keep saying this, I have nothing against TV47. It's just a dumb idea. To me, I think, I always say Kenyan, like boosting the economy, social, whatever, yeah, entertainment is very simple.
Yeah.
Cheaper internet. Simple.
That's it.
It's not whatever.
Facts.
Like kuna Ian majuzi ametukumbusha who knew Azziad before TikTok.
Yeah.
No.
Naangalia place Azziad amefika.
By the way, she's one of the biggest influencers right now.
Internet.
And yeah, for real, say social media, like if your shit pops off on TikTok, IG, nini, like you'll be fine, you'll be set up. Also, if you have the right moves. Juu saa zingine, wasanii ni kama wakwange wamejipanga, like you get the fame and you don't know what to do with it, like the next nini.
Next.
But seriously, so 15 million anamaanisha nini? We're looking for Kenya's next superstar na wasanii wako huku bado wanaumia.
Yeah. Struggling.
Like, wase.
Kuna so many upcoming dudes. Like shit.
Yeah. Mi mazee jana nimesikia kitu ingine inaitwa sijui Anguka Nayo.
Who are Kuna
Yeah, that's some new shit. That's that.
Anguka nayo.
Alafu unajua ni this young motherfucker.
Anguka, yeah.
Alafu you see internet, no one needed to discover them.
True.
Yeah.
We just discovered them, and their song became one of those songs where it's not political, but imetusaidia kusahau the politics to some level.
It's added a little joy in the midst of this chaos.
Yeah.
Hata wase wa Gengetone, Arbantone, like those niggas before the media got on them, walikuwa already wanazoza on social media. I don't understand why.
Yeah.
So tunasema Raburu amekula ka nini ama?
Nani?
Because Willis Raburu, I think he's like TV47.
He's involved in that shit. Sisi he quit. Ali quit TV47 haraka ama ali quit nini ile?
Did he?
Ama yeye ali quit
Kuna kitu juzi juzi.
kuna kitu 'cause ali quit, according to me ali quit TV47 na pia alikuwa amequit nini? Alikuwa amequit ile ingine inaitwa ni, yeah, Citizen.
Citizen. Citizen alikuwa amequit kitambo ndo ika-announcewa sijui he's the what.
Yes. Willy Raburu's farewell message to colleagues before leaving TV47.
Oh.
He quit barely 2 weeks after announcing ilikuwa itakuwa nini? Yeah, quits TV47 months after promotion. Yes.
Because he had like a really prime position. Also, why TV47? Like, also, nothing against TV47 again.
Yeah, by why?
Yes.
Why Citizen? Why? There is no need for any next whatever. Let the internet it's going to figure it out.
Hakuna. That's waweke Wi-Fi hotspots all around. Wase waweze kuget net, kucreate hizi vitu zao vizuri.
Yeah.
And then like we'll know what's up. But this sai wasanii wako na occupy MCSK.
Yeah.
Guys, yeah, guys wamesema cleaning ni kila mahali, hakuna mtu anaachwa nje. Occupy everywhere.
Juzi kulikuwa kuna story imetokea sijui ati one of the guy, ni huyu msee huitwa Ezekiel.
Mtu
Yeah, amesema sijui wali collect 5K. Alafu msee mwingine wa hiyo organization nyingine anasema z it's 2 million.
Yeah.
So kuna imagine, check the difference, yeah.
Oh, kuna hizo bullshit. Yeah. Alafu
Kila mahali kuna fatu thorough cleaning.
yeah, so kuna ingine hata they are forgettable.
Walai.
Kuna wale hata sijui.
Wacha
Na nani
Mi unajua
niangalie.
mtamis Duale.
Ai.
Duale mtamis. Zi.
I don't think, I think kwa hawa wase wote yeye ndio ningetaka aende wa kwanza, lakini kama kungekuwa kuna order in which wanafukuzwa, yeye ndio angekuwa
We angeanza na
Alafu
wa kwanza.
huyo.
ukishafire ufai kurudi.
Yeah.
Kwa sababu msee niko sure ataanza kuniniwa.
Yeah.
They're going to start threatening him politically. These motherfuckers don't have the power you think they have.
Yeah, let the people defend you.
Let the people defend you.
Kama wewe unataka kukuwa president wa watu, wacha watu wakudefend. Wacha wase wakuthreaten na hizo political nini zao zote, we will not do this, we will not do this.
Yeah. Cause
We'll see.
Ni sawa, let the people defend you.
cheki Duale, even after Farah Maalim kusema he'd kill 5,000 people daily, umecheki Duale hakuongea.
Fagia.
He didn't even talk.
Imagine.
He was like, damn, mpaka tulifeel nika if Ruto had allowed him, he'd have wanted to do that.
He would have done whatever. Yeah, he would have ran with it.
I take it. So Duale pia can fuck off. Like, we kwenda ine yora epe kwenda kati kuban porn Kenya.
Wacha ishie.
Oh, unajua porn ndio imefanya tukuji kwa streets.
But then unacheki kuna time wasa alikuwa anasema basi kwani maandamano inapatia kila msee, everyone on the timeline was just horny as fuck. It's like, hey, kwani hiyo maji ilikuwa na nini?
Yeah, kulikuwa na hiyo.
And then guys started saying, unaona ile ufala ya high school, how they used to say ati sijui ndo nyege zipungue mnaekewa sijui mafuta.
Paraffin.
Wase walikuwa wanasema next time hizo canyons maze muongeze tu mafuta juu inakaa ni kubaya.
Nilikuwa cheki. Ile kiyo ilikuwa nyuma, ilikuwa madem, si tulikuwa tunaenda hapo, tulikuwa tunaenda, ntarudi nyumbani nikiwa hai kweli.
Crazy.
Yeah.
I think ilikuwa nini. So kuna
Oh shit.
Everybody needs to
mgani? So I
Some no.
rest.
think most of them were very forgettable, but we also don't need assholes like nani.
Yeah, because mimi
Unajua sasa kama wakasanitize Matiang'i sana. Matiang'i was a murderer. Matiang'i killed so many people. Nani wanaitwa nani? Wase wa River Yala walidedi Matiang'i akiwa wapo. Baby Pendo, he was a very violent cabinet secretary.
Oh no.
We don't need such people. We need tuna need like a clean slate of people who respect human life.
Yeah. Thank you.
Yeah.
Alafu umse bado unajua tu mimi, like I think Ruto can still redeem himself. Mmekuwa mkiteta, yes, mmekuwa mkiteta tufire watu, nimefire wasi.
Do you think so?
Mmeteta ni article 37. Ndalao article 37. Makarao watakamwa protect. Si ndio? Muscream Ruto must go, Ruto must go. Muniambie what you want me to change. I come and change whatever you want me to change. Now what do you have against me? Ama makara wote walidedishana, warushwe wote ndani.
Warushwe ndani, yeah.
You redeem yourself. Because right now you've noticed the people have so much power.
Na the families.
Even the families, you meet the families and you apologize. Wanakam State House naambia ni aje, mi nilifanya polisi wako independent, the police did this shit, These fuckers have to go. Hii fala ilikuwa inashutwa se na nini, na tear gas up close. Unafikiri any person will stop voting for Ruto because that dude has gone to jail? No one will stop. So he can still redeem himself, but now he'd have to take such a sharp turn.
Inafaa ikuwe ki 360.
Yeah, ki 360 fulani mpaka isurprise wase.
Yeah.
Yeah.
Like apigie, ambie tu wase ni aje, mi nimeapologize, hii kitu ili happen there, kulikuwa na misinformation, but right now people have to go. If I'm a one term president, well, let it be, lakini let me do 1, 2, 3, because now you see the good thing of being called a one term president is you can actually make change.
Let it be.
You see, you have to be like, damn, maybe hii kitu by 2027 nitakuwa nimetoka, lakini before nitoke, you motherfuckers will remember me. Let me clean shit, independent police, independent. By the time the next president anaingia jo, anaita nini, IG of police, msee iko like, mi sikuji, I don't report to you, I report to the people of Kenya. And that's how you change a country.
Yeah.
You might be a one term president, but you end up doing so much.
Yeah.
Kusumechiki amejisifu hapo, amesema ati anafeel kama he's going to be part of wale wase wamechange hii country kabisa. Just take the bull by the horns. You're already rich.
Yeah.
Just change the country and then fuck off. Ya, kina Moses Kuria, political career inaisha. Kusuja Kuria, what people don't know about him is everything yuko na amekuwa spoon fed. Number one, Uhuru alimwachiaga ile position ya Gatondo because he was the guy attacking Raila. So this is why the whole foreskin thing happened, and that's why he stuck with it. Then 2017 ikikam, he could still attack Raila, so akapatiwa hiyo seat ya Gatundu forever. 2022, it was time for him to go for governor. He realized, oh shit, I'm not popular, because it's not like Raila versus him in Kiambu. So akashindwa. So akapatiwa hii job. So after hii job, he's not popular on ground, unacheki? So ye career inawezaisha, he can just disappear into thin air.
We would like that.
So mse kama nani anaitwa,
Honestly.
the greatest thing nani Alfred Mutua amefanya ni kuachwa for Juliani.
Oh, Juliani, that's nothing else.
There's nothing else, you see.
Facts.
Yeah.
So these people, they can all disappear.
Yeah.
Aisha Jumwa aishie kule, yeah, mwaniambia nini, zile zake za coast, aishie.
Za kanga zile za vitenge.
Kwanza hata yeye hata hakuna kudisappear, ni kumdungia tunakwambia, ni aje, we want to reopen your school and murder case. Ai, ana disappear. Akafala, oh yeah, tumesahau the attempted rapist.
Who's that?
Tumesahau jo. Kumbukia aka MP jo kaliingiaga kwa bed ya wenyewe, akosa akiwa ndeve jo, na akahug dem, dem iko like
Kwa bed ya wenyewe.
Bro.
yeah.
What is that hard thing?
By the
Ushajua nani?
Mm-mm. No.
Eh? Nishai?
Ile kina nani? Nani?
Jina ndo sijui.
Wanaitwa nani? Robo. Ati he was trying to fertilize her. Simsa fertilizer. Mithika Linturi.
Fucking Mithika, yes, actually.
Yes, because he's the one people wanted gone kabisa. Unajua yeye, if he'd quit on the first day wasongetulia kidogo, but he didn't quit. So yeye ameenda na kila mtu, but he was the one people wanted gone as number one.
Nah, huwa wacha ishie.
So ameenda na nini, but
Na saa watu wameenda nini zinaweza rudishwa?
Hata kulikuwa na chirchir.
yeah,
Nini?
Do zile watu.
Chirchir atapatiwa job ingine because Chirchir ni mse wa IT, so they'll need him for future reference. Na ma PS wamebaki. Ma PS wamebaki. Okay.
Hata kuna wengine by the like names I've never heard before. Sijui Florence Bore.
Yeah, kama gani? Oh, Florence Bore represents impunity.
Labor and Social Protection.
Huo mother ni impunity reloaded. Huu mother aliingiaga kwa hao ya msee. So niaje, nataka kukuzia hao, how much do you want? Kwambia I want 120 million, si ndio? Mkanegotiate, akasema zi, mi have 90 million. Kaambia zi, mi siwezi kuzia hao, si nimekwambia 120. Huu mother alienda akachukua vitu zake akaingiza kwa hao na akaanza kuishi hapo.
Oh yeah.
Alafu nika MP kanini, ni MP wa UDA. Ukitaka kujua vile, so amecheza MP wa UDA, waninyang'anya nyumba.
Yo. Hiya.
Waninyang'anya. Aliingia kwa keja yake.
That's
Wow.
That's impunity.
crazy.
Wale watu wana, they represent impunity. So I try to imagine, how are you going to own a house worth 120 million?
That's crazy.
Yes? And your salary, let's say your salary after tax ni 1 million. 1 million times 12, 12 million. 12 times 5, 60 million. The house is not your only nini, it's not your only expense.
You where's the other half? Expense, yeah.
Expense, that's facts.
So how are you owning this house? Hata kama ni 90 million, even if the house is 60 million, how do you own a 60 million house when, yeah, she
House.
When you're earning 60 million.
represents impunity.
Yeah.
Ule ni impunity reloaded. That's why umjui.
That's crazy.
Yeah, alitry kunyang'anya msee fulani hapo.
Yo, audacious.
So I don't think we'll miss any of them.
Hapa hakuna mse wa
Mwingine?
Me.
kumiss. Chirchir hapo. Oh, tumeshasema huyu atarudi.
Chirchir atapatiwa job. Huo niko sure atapatiwa State House hapo chini. Ende atakuwa ki handle social media. Itumbi anaweza ambua fuck off.
Hizi maconnect, kwa sababu wase atakuwa tu like tuongee ongea na sisi online. Kuna Roselinda Soipan, Environment and Forestry, bro.
Yeah, hata simjui. Oh.
Zakaria Mwangi, Water, Sanitation and Irrigation. Tumesema Rebecca Miano, Investments, Trade and Industry.
I think kaa ni Rebecca Miano, but kuna mwingine ule wife alinipatiaga story yake nilicheka. Kuna kuwaga na hii kitu inakuwaga ni Africa Hospitality Investment Forum, inaitwa AHIF. Ati ashakuja. So it's about investing in the hospitality industry. You know, hospitality is more than tourism, it's more than, unajua hivyo?
Tourism, hotels. Yeah.
Because even within sisi wenyewe, if I'm in Nairobi and I go to a hotel, am I a tourist? You see? So ashatokea, hii ni place kuna mabilion. I don't know if it's her, but one, maybe the predecessor, because ilikuwa last year, whoever was nini wa investment last year. Ashatokea, please invest in Kenya, we have wild animals, the country is beautiful. Wacha ile speech mtoi wangu anaweza toa akiwa 9 years old, a cabinet secretary.
Yeah.
Ati watu walikuwa pale wako, watu wameshtuka jogo, hey, hapa jo, watu ni mafala. And that's what we were dealing with.
What the fuck?
So him, I don't think, as much as tunatetea Ruto, he brought this on himself. A lot of incompetent people.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kuna wale.
Yeah, he did this shit.
In the name of winning an election.
The pressure increases, ama ina decrease.
Ita increase jo.
Inaendelea ikiendanga.
Yeah. So nani next after cabinet secretaries? Nani mnataka toke sasa? Who next? The IG of police.
Just, yeah.
The IG of police has to go.
Definitely. Absolutely.
Yeah, huyo
Hakuweza kumaintain wase wake
Yeah.
anafaa kuishia.
at all.
The IG of police needs to fuck off.
Yeah.
Yeah,
And then
And then,
absolutely.
reconstitute hiyo IEBC vipoa sasa hivi watu waanze kukola.
yeah. This time haifai kuwa tu just politics.
Manze.
Yeah.
Yeah.
Lazima kuwe na watu. Ikikuwa like, oh, this person has a rape case.
Kuna
No, you're going to rape the election.
no.
Honestly, for real though, kama uko na kesi yoyote, whether pending or not,
Yeah. Yeah, you should not.
Yeah, ishia.
like haufai tu kuingia kwa public office.
Yeah, hiyo kitu kwanza ndio si understandigi Kenya. Mse uko under investigation na bado uko kwa ofisi yako. That means you can block every step of the
Imagine.
Yeah, I make it
way.
That's facts.
sense.
It
I make it sense.
I like it.
doesn't make sense.
Like Gen Z, millennials, kila mse. Any Mkenya mwenye tu ako above 18.
Yeah.
Sai, tunafaa tu kukua invested, manze.
Let's make the noise. Let's make the noise.
Like me, my sister was even telling me, like usually I'm usually just floating. Ikuja politics, nakwanga tu vibes and inshallah.
Na mimi, guy, mi ufloat.
This time, unajua mpaka hiyo bill niliisoma na nikaenda bado
Yeah.
Mi
nikacheki video za wasee waki break down, bruh.
nilienda chat GPT ikani break it down vitu. Because I was like,
Yeah.
I needed to understand what I was going to protest for, because honestly kwanza kusema hadi like freelancers now, do yote yenye unaweza get pia tutaitax, it doesn't matter that there's no cap on amount.
yeah.
It's like, bruv, unajua ku freelance vile ni ngori.
Hey, ile hii kosa ni Data Protection Act. And they were just going to look at your M-Pesa and determine your tax.
Ati imagine.
Wako tu hapo, unajua mtu anaweza kutuma vitu jo. Hey, buda jo, siende unibaie, umerushiwa do.
Unibaie. Yeah.
Alafu someone wants to tax that. Yeah.
Hiyo ilikuwa crazy, ilikuwa crazy, lakini the revolution is now.
Yes.
Walisema the revolution will be TikToked.
Yes.
Ndio hii sasa nakwambia, nataka kuingia kwa streets na nione huko KOX wanasema, this is the first time nasema KOX, KOT.
It won't be. And it's been beautiful.
Wanasemaje huko kwa ground? Wanasema that's the number one news channel. Msee akikasirishana kidogo kidogo nasikia wacha tumsalimie.
Wacha tu, hiyo ya kusalimiana mazee imekuwa noma.
But yeah, alafu zi bado za kwa KOX
Mpaka ilifanya Junior.
Eh.
because they're going to fuck you up.
Because X them, X those niggas, X those, by the for real.
Yeah.
Imekuwa noma, lakini ni interesting.
Yeah, see,
Wacha tuone how the next few days will be.
Junior aliona watu wakisema wanaenda kumsalimia mzee alijidistance na mbuyu wake.
Akasema ati just because you have the same names haimaanishi ni the same personality ama
The same name. Kwa sababu
yeah.
person.
watu tumsalimie.
By this no one was
Yeah.
Salamu, hamna watu wataki salamu.
safe. Because even Charlene got the nini, alipatiwa matext zake hapo hivo.
Yeah. Yeye na nani wanafaa tu kunyamaza.
Nakosewa heshima jo, wigi G jo.
Lakini honestly though,
Aje?
Wigi, wigi, wigi.
as the child of the president, pia yeye kuna venye
Ngoma ya Helter Skelter iko inaitwa wigi, wigi, wigi.
yeye anadai hiyo attention.
Oh. Ah, but Odem anani, she just needs to shut the fuck up.
Yeah, just
Yeah.
Yeah, she wants the attention.
chill.
She wants to put herself in the middle of everything.
But sometimes
Like, relax.
Yeah.
itakuwa negative.
Ah, relax. Wacha mambo mob.
But saizi saa vile ma CS washakuwa fired, kuna watu inasemekana wamemiss na kuna watu wamededi. So what's the way forward? So kuna boy anaitwa Isa Osman Guyo missing, Nura Abdi missing, Stephen Kigathe missing na Lewis Ngunyi missing.
Yeah.
Alafu kuna of course Denzel Omondi, body was found in a dam in Juja.
Kwa ile dam.
So what needs to happen?